Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika Isaya Kapagi TV tuweze kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana ndugu yangu mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia na kila mmoja ambaye anaendelea kushare kwa watu wengine. Mungu awabariki sana. Leo kwa uzito mkubwa nimepewa ujumbe huu na Roho Mtakatifu ili kuweza kusema na watumishi wa Mungu. Unajua, watumishi wa Mungu tumepewa dhamana kubwa sana ya kulilinda kundi la Mungu. Na Mungu anatutarajia sisi tuwe kioo, tuwe barua inayosomwa na kila mtu. Lakini mbingu zinasikitika, mbingu zinahuzunika kwa matendo ambayo watumishi wa Mungu wengi wanayafanya. Hivyo leo nina somo wachungaji kutokunyakuliwa. Nina somo fupi, wachungaji kutokunyakuliwa. Napenda tufahamu kwamba hii kazi ya kuchunga watu ni kazi ngumu na ni kazi nzito sana, na ndio maana Biblia inasema katika Yakobo mlango ule wa 3 mstari wa 1 anasema, ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuizuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anatupenda sana watumishi wa Mungu, na kwa kweli anatupenda kutokana na ile kazi aliyotupa. Watumishi tumepewa kazi ngumu nzuri ya kuonesha watu njia ya uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anatupenda kwa sababu anafahamu bila sisi kazi ya injili haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni miongoni mwa watu ambao Mungu anawapenda, na wako wengi ambao kwa kweli watumishi wa Mungu tuliitwa kumtumikia Mungu kweli. Tuliitwa kumtumikia Mungu. Wako watumishi wa Mungu ambao wana ushuhuda kabisa kwamba mimi nilimsikia sauti ya Mungu ikisema nami kwamba Mungu anataka afanye kazi pamoja na mimi, Mungu anataka kunitumia. Nilikuwa nimelala nikaota ndoto, nilionyeshwa maono, au niliona hiki na kile, niliitwa kabisa kwamba nakwenda kumtumikia Mungu. Ni kweli kabisa, wako watumishi wa Mungu wengi wameitwa kumtumikia Mungu, wameitwa kufanya kazi ya Mungu, lakini mbingu zinasikitika sana, lakini Mungu na malaika wanasikitika sana. Unafahamu ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu amepewa malaika mwenye nguvu ambaye anamlinda ili asidhurike na mapepo na manguvu ya giza, kwa sababu ni kiongozi wa watu. Sasa mbingu zinasikitika leo kuona watumishi wa Mungu wengi tumemwacha Mungu na tunafanya tupendavyo. Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Hata sasa mbingu zinasikitika, mbingu zinahuzunika kwa sababu watumishi wa Mungu wengi sasa hivi wanamsaliti Yesu kwa vipande vya fedha kama Yuda alivyofanya. Kumbuka ndugu zangu wapendwa, hii kazi ni kazi njema sana. Ni kazi ambayo mtumishi wa Mungu itatupa uzima wa milele na milele. Mtumishi wa Mungu, nataka ujue, kwa kadiri tunavyokuwa waaminifu katika mambo yaliyo madogo, tunapokuwa waaminifu katika mambo yaliyo madogo, Mungu atatuheshimisha katika utawala wa miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo duniani. Luka 19 mstari wa 17. Akawaambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Haya ni maneno mazito, wengi hatujayafahamu. Haya maneno yana maana. Baada ya kanisa kunyakuliwa kwenda mbinguni, tutakaa miaka 7 mbinguni. Baada ya miaka 7 tutashuka duniani pamoja na Yesu.
Yesu wakati huo atashuka Yerusalemu. Pale alipoondokea ndipo atakaposhukia Yerusalemu. Kuna mambo mengi ya kujifunza hapo. Ndipo utaanza utawala wa miaka 1000 ya Yesu duniani. Tutakuja na Yesu kutawala duniani. Sasa mchungaji, kama umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, Yesu atakupa kutawala miji 10. Uwe mwaminifu katika mambo madogo. Ukiwa mwaminifu katika hiyo kazi, ukiwa mwaminifu katika hayo mambo unayoyaona ni udhaifu, ni mambo dhaifu, hayo ndiyo yatakayotupa heshima ya kutawala katika utawala wa miaka 1000. Anakwambia chukua miji 10, kaa kwenye miji 10 uitawale. Wachungaji tukazane, watumishi wa Mungu, kanisa linaenda kunyakuliwa. Kama kanisa linaenda kunyakuliwa, mimi nimesikia nikwambie maneno haya. Roho Mtakatifu amenishurutisha nilete somo hili fupi ya kwamba wachungaji wengi hawatanyakuliwa. Ninaogopa ninapoongea hivi. Nataka nizungumze hivi, naomba unielewe mtumishi wa Mungu. Suleiman, Mungu mwenyewe alizungumza kwamba Daudi, nitakupa mtu katika uzao wako ambaye ataupendeza sana moyo wangu, atakayekuwa mbarikiwa, atakayebarikiwa kuliko watu wote. Na kweli Sulemani alibarikiwa kuliko mtu yeyote, mpaka leo hajatokea mtu aliye kama Sulemani, kwa mali, kwa hekima na maarifa, kwa utajiri na kila kitu. Alikuwa na wanawake 1000. Alikuwa na wanawake wengi. Nani ambaye kuwa wanawake 1000 mpaka leo hajatokea? Alikuwa na hekima Sulemani, alikuwa na fedha, alikuwa chakula chake ng'ombe walikuwa wanachinjwa kwa siku moja, zaidi ya ng'ombe 200 walikuwa wanachinjwa kwa siku moja, siku moja. Alikuwa ni tajiri, lakini Sulemani alimwacha Mungu. Sulemani alimwacha Mungu na Mungu akamwacha Sulemani. Sulemani hayuko mbinguni leo, Sulemani yuko motoni kwa sababu ya kugeuka na kumwacha Mungu. Siku hii Mungu ameleta neno hili kwako mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wengi wamemwacha Mungu. Watumishi wa Mungu wengi wameiacha imani. Watumishi wa Mungu wengi wanafikiri vipesa pesa hivi ndiyo ufalme. Pesa sio ufalme. Pesa ni ufalme wa kupita tu, ni ufalme wa muda. Watumishi wa Mungu wengi wamempigia magoti shetani, wanamsujudia shetani ili shetani awape fedha, na wamezipata hizo fedha, wameingia katika aibu. Mungu atusaidie. Aibu yenyewe ni kwamba hatutanyakuliwa kama tutakuwa na mioyo ya namna hii, watumishi wa Mungu, mioyo ya kupenda pesa, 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 pesa. Hiyo ndio roho imekaa ndani mwa wachungaji, ndani ya watumishi wa Mungu. Naomba twende pamoja sasa, tuangalie mambo 6 ambayo watumishi wa Mungu yamewaangusha, yamewafanya watumishi wa Mungu wengi wamemwacha Mungu. Nianze na jambo hilo nimelizungumza. Jambo la kwanza linalowafanya wachungaji wengi wasinyakuliwe ni roho ya kupenda pesa. Wapendwa wangu watumishi wa Mungu, ni ngumu sana kuongea habari za wachungaji, lakini Yesu anatupenda, ameona aziongee leo. Pengine wawili watatu au hata 10 wataweza kugeuka na kusema mimi ni huyo, mimi nataka nibadilike. Kwa nini? Kwa sababu parapande na kwenda kulia kutuita twende nyumbani mbinguni. Lakini Yesu anapotuona wachungaji wengi, anaona moja, tuna roho ya kupenda pesa kama Balaamu. Balaamu alikuwa mtumishi wa Mungu. Balaamu alikuwa ameitwa na Mungu. Balaamu alikuwa akiomba, akimlani mtu analaaniwa. Balaamu alikuwa akiomba, anaomba mbingu zinasikia. Lakini Balaamu alipenda ujira wa aibu. Lakini Balaamu alipenda ujira wa kiganga uliotoka kwa Balaki. Ndiyo roho iliyoingia kwa watumishi leo. Watumishi wa Mungu wamependa pesa ya kiganga, wamependa pesa ya kishetani, unamwacha Mungu. Shetani ni wa kitambo tu, fedha ni ya kitambo tu. Angalia Balaamu aliyoyafanya. Hesabu mlango wa 22 mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Maneno gani? Ukisoma mlango huo wote ni maneno ya kwamba Balaki anaogopa Waisraeli, maana wanapita katika nchi yake. Kwa hiyo aliogopa kwamba wanakwenda kumdhuru, wanakwenda kumuua. Kwa hiyo Balaki mfalme huyu wa Moabu akataka Balaamu mtumishi wa Mungu awalaani Waisraeli.
Ndipo sasa Mungu akamkataza Balaamu asiwalani Waisraeli kwa sababu ni watu wake. Lakini Balaamu mtumishi huyu wa Mungu hakuisikia sauti ya Mungu. Hata Mungu alipomtuma punda, alipomtuma malaika amzuie punda asiendelee na safari, Balaamu alimpiga yule punda na akamwambia punda, nilitamani hata ningekuwa na panga nikuue. Angalia katika Hesabu 22 mstari wa 32, malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili nikukupinga kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Oh, Balaamu mtumishi wa Mungu alipingwa na Mungu kwa sababu njia zake zilipotoka mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu leo njia zetu hazijanyoka mbele za Mungu, na Mungu anatupinga. Amelituma neno lake kwamba watumishi wa Mungu wengi hawatanyakuliwa. Muda mfupi parapanda inakwenda kulia. Watumishi wa Mungu wengi Mungu anawapinga. Oh, mashtaka Ibilisi amepeleka mashtaka mengi ya wachungaji, ya watu wanaitwa ni watumishi wa Mungu. Shetani anashtaki kwamba watu hawa ni watu wenye kupenda pesa, ni watu ambao wameingiliwa na roho ya Balaamu, ni watu ambao wanapenda pesa zaidi kuliko kumpenda Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nashangaa sana mimi wachungaji, sisi tumefundisha washirika, tumeifundisha dunia ya kwamba siku za kuishi duniani ni siku chache tu, ni siku chache sana, ni siku pengine miaka 70 au miaka 60, hata miaka 50. Sasa mchungaji rafiki yangu, na miaka 40 pengine na 5, una miaka 50 na miaka 60, tumepata hiyo kwa neema. Sasa Mungu anashangaa pamoja na leo tunayofundisha, lakini sisi wachungaji tumekuwa na roho ya kupenda fedha. Duniani tunapita, hapa tunapita, sio nyumbani kwetu. Hapa tunapita tu, tusidanganywe na pesa wachungaji. Mungu anasikitika mbinguni. Mungu anataka kuja kulinyakua kanisa lake Yesu Kristo, lakini anapoona na kuangalia watumishi ambao ni malaika zake walioko duniani, anakuta wachungaji mioyo imejaa pesa. Anasema kwa uchungu Yesu Kristo kupitia mtume Petro. Angalia waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Bwana asifiwe. Na kulisimamia si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Bali kwa moyo. Mungu anataka tulichunge kundi lake, si kwa kulazimishwa, bali kwa moyo. Mungu anafahamu kwamba tutapitia upungufu wa fedha, kwamba tutapitia kukosa fedha, lakini injili yake Yesu haizuiliwi. Yesu alikuwa hana fedha, lakini alihubiri injili ilimfikia kila mtu. Petro hakuwa na fedha, lakini alihubiri injili ilimfikia kila mtu. Paulo hakuwa na fedha, wote tunafahamu aliacha kazi ya upolisi. Paulo aliacha kazi ya upolisi alikuwa anaifanya, lakini injili iliendelea kusonga mbele. Watu wa Mungu walitoa kumsaidia Petro, kumsaidia Paulo. Petro aliacha kuvua samaki, kazi ya Mungu iliendelea. Nani aliyekwambia Elia alikuwa na fedha nyingi? Usidanganye mtumishi wa Mungu. Kanisa linaenda kunyakuliwa, Yesu anaenda kukuacha. Hata kunyakua. Naongea na mchungaji pale ulipo nyumbani, Yesu hata kunyakua, kwa sababu umekuwa na roho ya kupenda pesa. Umemwachilia shetani unyanyase moyo wako kwa tamaa ya fedha. Shina moja la mabaya ni kupenda fedha, na watu kwa sababu ya kupenda fedha wamemwacha Mungu, na wachungaji wengi wameacha kazi ya kuongoza kondoo, kuwaambia watu ukweli. Wachungaji mioyo imejaa pesa pesa. Usiku na mchana tunawaza namna gani ya kupata pesa. Twende tukahubiri stendi ili tupate pesa. Twende tukahubiri masokoni ili tupate pesa. Twende tukahubiri tu. Nashangaa eti wachungaji wanahubiri stendi, eti wanagombania, ondoka sasa, nataka nihubiri mimi, ondoka sasa, nataka nihubiri mimi, ondoka sasa. Wanashikana mashati, wanapigana, eti umechelewa, ondoka, acha niachie na mimi nihubiri.
Ukiangalia wakisha kuhubiri tu, wakimaliza, jambo la kwanza linalokuja la nguvu, toa pesa injili iende mbele, toa pesa injili iende mbele. Huko ni kumdhalilisha Kristo, huko ni kumdhalilisha Kristo. Yesu anaweza kuhubiri injili na watu wachache tu ulio nao kanisani, watu 10 tu ulio nao, au watu 20 ulio nao kanisani. Yesu anaweza kuhubiri injili na hao, akawapa pesa kidogo walionayo na wakahubiri injili. Lakini tunamdhalilisha Kristo, watumishi wa Mungu, na hautanyakuliwa mchungaji, unamdhalilisha Kristo. Watu mmejaa kweli, mnahubiri injili ya Kristo masokoni, mmejaa katika vituo vya mabasi, lakini lengo, target ndani ya mioyo yenu kilichojaa ni kutafuta pesa ya chakula. Kafanye biashara ikiwezekana, kalime ikiwezekana, lakini usiwachanganye watu. Kila mtu amejua kwamba hawa ni watu wa kutafuta fedha. Leo kuna mashindano makubwa wachungaji. Naongea na wewe mtumishi wa Mungu. Hii ni kona ya watumishi wa Mungu. Naongea na wewe mchungaji. Kimejaa kitu gani ndani ya moyo wako? Kitu gani kimejaa kama si pesa? Unafunga, unaomba, unasema Mungu, naomba unipe miujiza. Unatangaza kwenye mitandao, unasema tumefunga siku 40. Muongo mkubwa. Unasema tumefunga siku 40 si ili roho za watu ziokoke. Unataka watu wajue umefunga sana, unaomba sana, waje kwako. Target yako, shabaha yako Mungu anaiona. Unataka fedha, uwe na fedha nyingi, unataka fedha nyingi, unafunga na kuomba, unasema naomba Mungu nipe karama, nipe karama za kutenda miujiza. Na Mungu aleti hizo karama kwa sababu anajua nia yako, unalenga nini. Kanisa linaenda kunyakuliwa. Kama kanisa linaenda kunyakuliwa, rafiki yangu mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, nimepewa ujumbe huu niseme na wewe ya kwamba rafiki yangu, fedha na dhahabu vyote ni mali ya Mungu, lakini Mungu anaizuia fedha kwa makusudi isije kwako, kwa sababu anajua ikija nyingi utamwacha tu. Alijaribisha, alimpa Sulemani fedha, Sulemani alimwacha Mungu. Na wewe ni rahisi sana kumwacha Mungu. Anakupa kidogo kiasi kitakachotosha mahitaji yako na mahitaji ya kundi unaloliongoza au na kazi unayoifanya. Lakini Mungu leo amenituma niseme na wewe ya kwamba kanisa linaenda kunyakuliwa. Hautanyakuliwa kwa sababu moyo wako haujajaa roho za watu, haujajaa kuwapeleka watu mbinguni, haujajaa moyo wako upendo wa Kristo wa kulichunga kundi ili ulipeleke mbinguni. Umejaza moyo wa kutaka pesa. Pesa, pesa imejaa ndani ya moyo wako. Unawaza fedha. Nasema hivi, unawaza fedha mchungaji. Na kwa kweli watumishi wa Mungu, tuseme ukweli, wengi tunaongea nao, wengi unasikia wanasema Mungu kwenye maombi, Mungu mbona umembariki yule mtume fulani anayehubiri mahali fulani, ana mamilioni ya watu. Lakini ndani ya moyo Mungu akiangalia, unamdai Mungu, unahojiana na Mungu. Shida yako si roho za watu zile, shida yako, kwa nini Mungu hujanipa watu wengi kiasi kile na mimi nipate pesa, na mimi niwe na pesa nyingi? Mbinguni hawako matajiri. Yesu alishasema. Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, yani pasa nifanye nini ili nipate kuingia ufalme wa mbinguni? Akamwambia, kauze ulivyo navyo vyote kisha unifuate. Yule jamaa alikwenda mbali, akakimbia, akamwacha Yesu. Hii ndiyo roho ambayo inalitafuna kanisa, inawatafuna wachungaji. Wachungaji tunapenda pesa mno. Hii ni roho chafu, Mungu haipendi. Akiangalia mbinguni, anataka alinyakue kanisa, anataka alichukue kanisa, lakini wachungaji wengi hawako tayari. Wachungaji wengi mioyo imejaa fedha, nataka fedha. Na wachungaji wengine ni vilio, wanalia, kwa nini Mungu hujanipa fedha? Mimi nataka fedha. Hatutaenda na fedha yoyote. Ayubu akasema, nilikuja mtupu, nitarudi tupu hivyo hivyo. Hatuendi na fedha hata moja. Usidanganye na shetani. Jaribu la kwanza aliyomjaribu Yesu ilikuwa ni kupenda fedha. Akamwambia Yesu, nitakupa hivi vyote ukinisujudia. Yesu alikataa, akamwambia, wewe imeandikwa msujudie Mungu peke yake. Tunatakiwa tuishinde jaribu la fedha. Mungu akusaidie. Parapanda inakwenda kulia. Kama parapanda inakwenda kulia, nakwambia ukweli, wachungaji wengi tusipotubu, kama hutatubu utaachwa. Yesu anakuacha. Utakuta washirika wako wataondoka, watanyakuliwa, lakini wewe hutanyakuliwa. Mungu akusaidie mchungaji. Parapanda inakwenda kulia hivi sio muda mrefu.
Watakatifu tutakwenda pamoja na Bwana. Lakini kama roho yako imejaa pesa, mchungaji, nataka nikwambie ukweli, hutanyakuliwa. Na huu ndio ushahidi. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Mungu akusaidie mchungaji. Wakiingia kanisani kwako, mwenye fedha na asiye na fedha, hebu jiulize mwenyewe, ni yupo unamhudumia haraka? Unamwangalia mwenye fedha ndio unamhudumia haraka. Mungu hajapenda hivyo. Nitakusomea andiko hilo baadaye. Mungu hajapenda tabia yako mchungaji, tabia ya kupenda wenye fedha. Hao ndio unawafuata mpaka nyumbani mwao, hao ndio unawapenda, hao ndio unawaombea kuliko hawa ambao hawana fedha. Hawa ambao hawana fedha ndio wanakuombea, wana muda wa kukuombea, wakimwambia Mungu, mlinde mtumishi, piganie mtumishi, muongoze mtumishi, msaidie mtumishi, na machozi yao ni ya kweli. Lakini hao unaowapenda wenye fedha wala hawana habari na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, inauma sana. Umefanya kazi miaka 15, 30, 40, alafu kanisa linanyakuliwa, alafu unaachwa. Dhambi ya pili ambayo inawafanya wachungaji wengi wasinyakuliwe, dhambi ya zinaa. Ndugu zangu wachungaji, sikiliza nikwambie, mimi ni mtumishi wa Mungu na miaka zaidi ya 28 katika huu utumishi. Nafahamu mambo mengi. Sikiliza nikwambie, kwa karama ya neno la maarifa, Mungu anaweza kukupa karama hiyo ndani yako kwa sababu ni kiongozi wa mabinti, wa wamama, wa watu wote, wake za watu, vijana na wazee. Sasa kwa karama neno la maarifa, Mungu anaweza kukuonesha. Unaona binti kanisani au mama huyo mke wa mtu kanisani ana mvuto wa kimahaba. Wakati namuona huyo binti ambaye hajaolewa au huyo dada ambaye hajaolewa au huyo mjane, unamuona anavutia sana kuzini naye, na unaona kabisa kuna mvuto sio kwa kawaida. Mungu hakuambii uzini naye. Hiyo ni karama neno la maarifa Mungu ameiachilia kwako kwamba msaidie huyu mwanamke, ana mapepo mahaba yako ndani yake, umuite, ufanye ushauri naye, umuombe, uyatoe hayo mapepo, aendelee salama kanisani. Lakini zinaa imewaua wachungaji wengi. Wachungaji wengi wanazini na wanawake wa namna hiyo. Hiyo ni kweli. Wachungaji wengi wamezini. Nataka nikwambie rafiki yangu, hata Samsoni alizini, alizini na Delila. Nataka nikwambie rafiki yangu, huu ni wakati wa toba. Kanisa linaenda kunyakuliwa. Tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Yesu anakuita leo, mtumishi wa Mungu, anasema unailidhia roho ya Balaamu, usiilidhie roho ya Balaamu. Manake nini? Washirika wanapokuja kanisani wanakuja na roho za Balaamu, roho za zinaa, roho za kupenda pesa. Unaona Waisraeli baada ya Balaamu kuwaroga, Hesabu 25, walianza kuzini hovyo hovyo na watu wa Moabu. Ndivyo ilivyo. Washirika wanapokuja kanisani wanakuwa na roho za zinaa. Mungu anataka kuwasaidia, lakini kinyume chake watumishi wa Mungu wengi wamelala na hao mabinti na hao wajane. Mungu alikuona na ile dhambi haijatoka mpaka leo. Na unasikiliza mahubiri haya, unaona moyo unauma. Ni wakati wa toba. Mungu alimsamehe Samson, nawe anaweza kukusamehe. Mungu alimsamehe Daudi, nawe Mungu anaweza kukusamehe. Huu ni wakati wa kuachana na zinaa, ni wakati wa kutubu. Mchungaji, funga, omba, ingia chumba chako cha ndani, mwambie Mungu, nisamehe, nilizini mimi, nilifanya dhambi mimi. Ndio maana hatuoni nguvu ya Mungu ikitenda kazi pamoja na sisi, ndio maana hatuoni upako. Lakini namba 3, dhambi ambayo inakufanya mchungaji usinyakuliwe, mafarakano kati yako na walio chini yako au walio juu yako. Hii ni dhambi mbaya sana. Hii ni dhambi ambayo inawapeleka wachungaji wengi kwa shetani na hawatanyakuliwa. Patana na mshtaki wako upesi. Haya maneno sio ya washirika, haya maneno ni ya wachungaji na mchungaji mwingine na mshirika na mshirika mwingine. Wachungaji sikiliza, naongea na wakubwa, wakuu, wasimamizi, waangalizi wa makanisa. Sikiliza niwaambie, utakuta mchungaji hauongei na mchungaji aliye chini yako, hauongei na mchungaji aliye juu yako, alafu unapiga kelele unasema kanisa linanyakuliwa na mimi naenda kunyakuliwa. Hutanyakuliwa. Patana na huyo mchungaji. Huongei na mchungaji mwenzako, huongei na askofu wako, askofu, huongei na mchungaji wa chini yako. Kisa eti ni kanisa alichukua mshirika wako, kisa eti ni fedha, alikukopa fedha hakukurudishia. Ni vita Tunapambana, wachungaji mnapambana na wachungaji walio chini.
Mambo haya
Yanamsikitisha Yesu, yanamhuzunisha Yesu, yanamchelewesha Yesu kulichukua kanisa. Huu ni wakati wa toba. Nimetuma nikwambie tu kwa amani na utulivu. Tubu dhambi ya kufarakana na mchungaji mwenzako, muombe msamaha, mpigie simu, mwambie naomba unisamehe. Lakini sio tu mchungaji mwenzako, wengine wachungaji hamuongei na washirika. Mshirika, Mungu amekuletea mshirika, huongei naye kwa sababu za ajabu ajabu tu. Patana naye upesi, kanisa linakwenda kunyakuliwa. Lakini sio hilo tu, inawezekana ni mke wako au mume wako, huongei naye. Huongei na mke wako, huongei na mume wako, mama mchungaji, pengine hii dhambi ambayo itakupeleka motoni ni dhambi ambayo itakufanya usinyakuliwe. Patana na mchungaji wako, patana na mke wako. Yesu anarudi, anataka uwe na moyo safi. Ndugu zangu wapendwa, ukitoka pale nje ukiangalia mawingu, mawingu ni meupe sana, hayana doa hata moja. Yesu atatokea juu pale kwenye mawingu meupe. Moyo wako ukiwa na dosari, Mungu hata unyakua. Lakini sio hiyo tu, dhambi itakayofanya wachungaji wengi wasinyakuliwe ni dhambi ya kutokukemea dhambi. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hizi ndio siku za mwisho. Wachungaji, sikiliza, kitakachokufanya mchungaji usinyakuliwe ni hiki. Ili andiko linakushtaki kwa Mungu. Wachungaji wengi hatukemei dhambi. Mabinti waimba kwaya wanazini, wanafanya uasherati, tunasema kwa sababu ana kipawa cha kuimba, mwache aendelee kuimba, wakati Mungu ana watu wengi wanaweza kumwimbia. Hiyo dhambi, mchungaji, itakutupa pabaya, itakutupa, itakufanya usinyakuliwe. Kemea dhambi, mchungaji, kemea vijana, kemea mabinti wanaoimba. Hawa ni hatari sana, wanaleta roho ya Balaam kanisani. Dhambi ya wachungaji, hautanyakuliwa kwa sababu kosa la kutokukemea dhambi. Mchungaji peke yake ndiye amepewa mamlaka kuwaonya wanadamu. Angekuwa mkubwa kiasi gani, awe kiongozi wa nchi, awe ni nani yeyote, kwa sababu kila mtu anaenda kusali. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kukemea dhambi ni mchungaji, sisi watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu tumeacha, tukemei dhambi. Wanakuja mabinti kanisani wako nusu uchi, hatuwakemei dhambi. Wanakuja wamama makanisani wamevaa masuruali yamebana, hatuwaambii kweli. Mungu amesema mwanamke asivae mavazi ya mwanamume na mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Sisi hatuwakemei tukawaambia washirika, tunasema waache. Tunaacha kukemea dhambi wachungaji, tunasema acha Mungu mwenyewe atawaongoza. Atawaongoza lini? Amekupa hiyo kazi ya nini? Kwa nini usiwaongoze wewe?
Tunaacha
Washirika wanakuja kanisani na mahereni, wanakuja makanisani wamepaka wanja, tuwaonyi. Nani wa kuwaonya? Nani wa kuambia iliyo kweli? Wewe mchungaji, ndiyo kazi umepewa ya kukemea, kuonya, lakini shida yako unataka sana pesa. Unasema acha walete sadaka nyingi nipate fedha. Yesu hata kunyakua. Yesu hata kunyakua. Na ole wako mchungaji, kama hutatubu, Mungu ameniambia nikwambie neno hili. Tubu dhambi zako, acha tamaa, acha tamaa ya fedha, acha kupendelea ya walio nacho na wasio nacho. Kuna watu ambao mna watu wazuri makanisani, matajiri wenye fedha, mnawapendelea, mnawanyenyekea. Kwa taarifa yako, hao mchungaji ndio wameliua kanisa lako. Wanafanya zinaa, wanafanya dhambi, halafu huwaonyi, huwakemei kwa sababu ya fedha zao. Mungu akusaidie. Nafika mwisho sasa kukwambia, Mungu akupe neema ya kubadilika. Mungu akupe neema ya kuacha dhambi. Mungu akusaidie. Huu ni wakati ambapo Yesu anataka kulinyakua kanisa, lakini watumishi wangu wa Mungu hatuko tayari. Tubu dhambi zako sasa. Rekebisha na wote ambao huongei nao. Rekebisha swala la kupenda fedha. Rekebisha swala la zinaa. Samson alisamehewa, nawe utasamehewa. Unajua kuomba, nenda mbele za Bwana uombe ili Mungu akusamehe, ili Mungu akusafishe dhamiri yako katika jina la Yesu. Naomba. Baba yetu, asante kwa neno hili zuri la leo. Naomba msaidie mtumishi huyu anapolisikia neno hili, umpe neema kushinda dhambi katika jina la Yesu tumeomba, Tuonane tena wakati mwingine mahali hapa Isaya Kapagi TV. Bye bye.